Othman ibn Khamisi, jirani yangu mstaafu, nini muono wako? Shida yetu sisi, dini ndiyo kimbilio letu na ndiyo nafuu yetu. Msaada wetu mbele ya Allah siku ya Kiyama ni kiasi gani tulishika dini. Kila mmoja ana kasoro zake, lakini nafuu yetu ni dini. Nini muono wako kuzingatia aina ya madai tuliyoko sasa, awamu nasi walioko sasa, na hasa tulipokuja katika ulimwengu wa alwasailu alhaditha lilitisal? Nini muono wako, tutafika kwa mifumo hii? Karibu.
Almahmudu bihaqqi huwa Allahu jalla jalaluhu walmusalla alayhi huwa Muhammadun wa aluhu. Wa ba'd, idha takallama ahlul batil wa sakata ahlul haqq dhanna ahlul batil annahum ala alhaq. Wajinga wakisema, na kwa bahati nzuri sasa hivi wana viwanja vya kutosha vya kusemea, wajuzi wakakaa kimya, wale wajinga na wafuasi wao, wao huona kama wao ndio wapo kwenye haki. Lazima kujibiwa, hata kama kule kujibu wao kuwajibu kutaita kujibizana, lakini ni dharura kujibiwa. Maneno mazuri nimeyasikia kwa Sheikh Mbwera, Mwenyezi Mungu amtawilishie umri wake. Muhimu ni kujibu hoja kwa kutumia elimu na wala sio kujibu yale matusi yao. Ingawa Sheikh Walidi kasema vizuri hapa, kuna wakati vile vile kutumia kibao nayo pia ni hikma. Hapa nazikuta aya mbili kwa hakika. Aya moja imesomwa sana na kila alokuja hapa, na imefasiriwa, imeelezwa ala hasabil maqdur. Aya moja imesomwa na bwana mmoja tu, Sheikh Samiri. Hizi ndiyo aya zinazotoa jawabu kwenye swali hili. Ile ya kwanza ni aya namba 56 Suratun Nahli, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati al hasana ila akhir ma yaqulu Maulana. Lakini Sheikh Samiri alipokuja hapa akatuambia pia Mola anasema huyu huyu alosema ud'u ila sabili rabbika bil hikma ndiyo huyu huyu aliyesema faman itada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum. Kwa hivyo ni kubalance mambo. Sasa hivi mambo yawekwe kwenye mizani yake. Kumbukumbu nilionayo mimi kutoka kwa watu waliotulea, elimu ina vituo vitatu, marahil. Lililmi thalathatu marahil. Almarhalatu alula man dakhalaha tawadhaa, walmarhalatu athaniya man dakhalaha takabbara, walmarhalatu alakhira man dakhalaha alima annahu la ya'lamu shay'a, misdaqan liqawli llahi subhanahu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal azizul hakim. Kinachoshuhudiwa sasa ni vijana wengi wa rika za chini kwa umri na elimu, na sisi ambao umetueleza kuwa ni vijana wastaafu kwa kuwa tumepita miaka 50, liko tatizo la kwamba wengi hatujavuka marhala ya kwanza kwenda marhala inayofuata. Kwa hivyo patarajiwe nini? Patarajiwe makelele yaliyowekwa mahala sipake. Kusema kweli, mimi ni katika watu ambao hupungukiwa sana subira Ninapowasikia watu wakitukana wanachuoni, subira huwa inanipungua, na huwa nashukuru kwa sababu ninapomsikia mtu anatukana ulama, huwa sipo pale alipo yeye, huwa nipo kwengine. Nachelea kwamba ule upungufu wa subira yangu, lau tunakuwa kwenye kiti kimoja halafu nikampata mtu bila ya mizani yoyote anamtukana mwanachuoni, basi ile ile hoja na maelezo ya Sheikh Walidi inaweza ikatumika. Kila anoingia kwenye elimu, hatua ya kwanza kinakuwa ni kibri kikubwa sana, kibri cha hali ya juu, na ndo tunayoshuhudia sasa. Lakini anaingia kwenye hatua ya pili anakuwa mnyenyekevu sana. Elimu ina tabia, kila mtu akisogea utaona ajabu sana ile tawadhu yake. Hawa mabwana walokaa hapa wanajua, na dunia inashuhudia kuwa wao wanajua, na pengine wanaweza kuwa wanajua aina za kutukana kuliko wale watukanaji, kwa sababu hawa wameyasikia matusi muda mrefu wa umri wao, lakini hatujamsikia katika wao aliyemtukana yoyote, kwa sababu wameshavuka hizo marahili za mwanzo. Waswahili wanasema debe tupu haliachi kuvuma. Ikiwa debe utalitia maji na hukulijaza, basi ukipita karibu utasikia kelele yake. Lakini debe lililojaa mambo mpaka juu vizuri, utaona ajabu, utadhani hamna kitu mahala pale. Kwa kiasi kikubwa sana mwendo huu wa kutupiana matusi kwa wale wanaoyatoa matusi, Mwenyezi Mungu atunusuru na shari yao, utaturudisha nyuma kwa hakika. Tutachelewa kufika au tunaweza tusifike kabisa. Kwa sababu ya nini? Lisabri hudud, wanasema wataalamu, subira ina kiwango, ina kikomo. Sheikh Muharrami, subra wewe nakujua kwa kiasi alichonijalia Mungu kukijua, una uvumilivu kiasi chako, ingawa nadhani si kikubwa, lakini una uvumilivu kidogo. Lakini subira yako hiyo, ikiwa utampata mtu mbele ya macho yako sasa anamtukana mkeo kwa matusi yale uloyaita mapya mapya, sio yale ya zamani, sijui hapa subira yako itakuwa na sura gani kama hamtogawana majengo ya kuishi, we na huyo anayemtukana mkeo. Kwa subira ina mwisho. Sasa hawa walioona kama njia ya kufikisha elimu yao, kufikisha da'wa yao iwe ni kwa kuwatukana wenzao, wanaweza kujibiwa kwa elimu, lakini kuna wakati ikiwa wanaotukanwa ni wale watukufu wa watu, ukiwatukana watukufu wa watu, wale watu wenye watukufu wao ni vigumu kidogo kuvumilia. Sasa hata Mola ametuambia kuhusu haki ya makafiri, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llahi fayasubbu llaha adwan bighairi ilmi. Wakitukaniwa makafiri waungu wao, makafiri laisu muslimin, wakatukanwa waungu wao, wale makafiri wale watapata na wao nafasi ya kumtukana Mwenyezi Mungu kwa inadi. Na sisi wakati wanapotukana wasomi wetu, watukufu wetu, walezi wetu, mabwana wetu, inaweza kuwa wale wanachonga ndimi zetu na sisi, halafu na sisi tupite uslubi kama wao. Ninalolijua, tukifika kwenye uwanja huo sasa, matusi ni kutoka kila janib, hatutofikisha da'wa ya Mungu inakotakiwa kufika, tutaishia njiani, na kama tutafika ni kwa kuchelewa sana. Shida iliyopo kwa sasa, wasomaji wanapungua, wanakithiri wasemaji. Yaqillu almutaallimuna wa yakthuru almutakallimun, na jamii imekikosa kipimo. Na ili uwe na kipimo lazima uwe unajua kupima, ili sasa uweke mambo vizuri. Jamii leo maeneo mengi yamekosa kipimo cha nani msomi nani mbabaifu. Jamii sasa haina miza, nani hasa mwanachuoni, nani mjinga tu ambaye kavaa. Siku hizi nilichokiona, kuitwa sheikh au mwanachuoni si lazima kusoma, ni jambo la kimaamuzi.
Anaamua tu mtu asubuhi akiamka kutoka leo, mie shekhe wenu, atakalolifanya ni kuangalia ziji, kuangalia nau anwai za mavazi wanayovaa wanachuoni. Tabaan atakuja pale msikitini kwetu Mtoro, kuna kanzu pale mpaka 500,000 inauzwa, 500,000 anazo, atanunua hiyo kanzu. Akimaliza ataona wanachuoni wengi wanapenda sunna za Bwana Mtume na huwa wana ndevu kidogo, naye atafuga ndevu sana. Na mmoja aliwahi kuniambia, shekhe, ndevu hazifugwi tu, zinatakiwa zifugwe ziwe na ushirikiano. Sikuwa najua hapo mwanzo kama kuna wakati na ndevu nazo zinakuwa na ushirikiano. Na hayo ni baada ya kunihimiza mimi kufuga ndevu huyo bwana. Nikamwambia alhamdulillah, mie ninazo si hizi. Akanambia hazina ushirikiano hizo, hazitoshi. Nikamwambia tunarejea wapi sasa kujua zitoshazo na zile ambazo hazitoshi? Tunarudi wapi kujua maarifatul qilla wal kathura? Akanambia ni jambo la urfu, ma ya'udduhu an-nasu kathiran fahuwa kathira wama ya'udduhu an-nasu qalilan fahuwa qalil. Kwa hiyo jambo la elimu, ule uwanja wa elimu umevamiwa na watu na wamekwisha ingia ndani, na mujtamaa hawana chungio, hawana chekeche, hawana tochi ya kumjua huyu ndiye na huyu siye. Wa ma'ala asafil kabir, huyo alovamia huu uwanja anaweza naye kufungua YouTube online TV kama hii, akawa anajirekodi yeye mwenyewe chumbani, na rekodi yake ni kutukana watu. Soma zile comment baada ya kusikiwa amerekodi, ni kusifiwa, huyu bwana mimi namkubali huyu, katika wasomi wa sasa huyu ndo atakayetu. Hajasoma popote, hajui kitu. Ni sawa nimalize maneno kule haram ya Makka wakati wa tawafu. Siku hizi imekuwa ni jambo la kawaida mtu hufanya tawafu akasimama pale hapa karibu na Babul Kaaba Dhahabi, multazim, akasimama multazim, alafu akachukua, Sheikh Kiungiza anajua, alafu akachukua picha akawa anafanya hivi. Sasa wanahitaji vijana selfie. Ana selfie pale kwenye Kaaba, lakini anachokiongeza yuharriku shafataihi kaannahu yad'u, kadhabu ma yad'u. Na uwanja wa elimu umevamiwa hivyo. Sasa tutafika hatufiki? Kwa maoni yangu, ili tufike hapa tunahitaji msaada wa Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Wadhibitiwe watu walovamia uwanja huu kama alivyosema Mungu, billati hiya ahsan, na wakileta hoja za kielimu kama wanazo wajibiwe kielimu. Hivyo tunaweza tukasogea, lakini tukija na si subira ikatushinda, tukaingia na wao kuwatukana, tutahama kutoka kutukana, tutaingia kwenye kupigana, wabitali tutachelewa kufika au hatutofika kabisa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.